Kwa majina naitwa Hussein Nassor Amar Kasu, ni mbunge wa jimbo la Nyang'wale kutoka mkoa wa Geita, lakini pia ni mbunge ambaye nimetokana na Chama cha Mapinduzi CCM.
Okay, Mheshimiwa, huu sasa ni mwaka wa 5 unaelekea kutimia toka wananchi wa jimbo la Nyang'wale wamekuamini kupitia sanduku la kura. Pengine unataka kuwaambia kuelekea kuhitimisha sasa ngwe hii ya miaka 5 ambao walikuamini. Karibu.
Mimi sina mengi sana, lakini nianze kuwapongeza sana wananchi wa jimbo la Nyang'wale kwa kuendelea kuniamini. Tumefanya nao kazi vizuri na hiki ni kipindi changu cha pili, na waliniamini tangu 2010 mpaka 15, lakini pia niliweza kupata kura nyingi sana kipindi cha pili. Kwa hiyo bado wananiamini na nimefanya kazi kubwa na nitaendelea kuwafanyia kazi kubwa. Kwa hiyo niko vizuri sana na wananchi wangu wa jimbo la Nyang'wale, pamoja na kwamba naenda kumaliza kipindi changu cha pili, naamini utendaji kazi wangu wao ni mashuhuda.
Ndio. Na pengine labda chama cha kukiambia chama chako cha Mapinduzi CCM kuanzia ngazi ya taifa mpaka chini kabisa mnakofanya kazi.
Kwa kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia jemedali wake Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa, kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Tumeweza kutekeleza ilani ya CCM ya uchaguzi kwa asilimia kubwa sana, yawezekana kabisa ni asilimia kwenda 100. Nitatoa tu machache ambayo tumeweza kutekeleza kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM. Ilani ya CCM imeweza kututengea fedha, serikali hii kuweza kutekeleza ilani ya CCM kwenye miradi mbalimbali. Imeweza kututengea fedha nyingi kwenye sekta ya afya. Kwa kipindi chote hiki cha miaka mitano tumeweza kutengewa zaidi ya bilioni 3.6, lakini fedha hizo ikiwemo pia na ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya ya Nyang'wale ambayo iko kwenye asilimia 80. Na hivi juzi nimepigiwa simu na mkurugenzi, tayari tena tumeongezewa fedha kwa ajili ya ukamilishaji ama kuendeleza ujenzi, kwa sababu kuna pesa ambayo ulipofika mwaka wa fedha kufungwa mwaka jana, kuna baadhi ya fedha ilifungiwa huko zaidi ya milioni 287 ambao wanasema ni bakaa. Kwa hiyo fedha hiyo tayari itakuwa imeshatoka na ujenzi utaendelea. Lakini si hivyo tu, utekelezaji ulikuwa wa maeneo mbalimbali ikiwemo pia sekta ya elimu. Tuweza kutengewa fedha nyingi kwa kipindi cha miaka mitano zaidi ya bilioni 4.8 ambazo zimetumika kwenye kuboresha mambo miundombinu na mambo mbalimbali katika sekta ya elimu. Lakini pia tumeweza kutekeleza ilani hii kwa ajili ya kumtua mama ndoo. Kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutengea, tumeweza kutumia zaidi mpaka sasa hivi tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 7.8 kwa ajili ya kuboresha mradi mkubwa wa maji ambao unatoka Nyamtukuza kwenda Bukwimba. Lakini tumeweza kuboresha maji, afya mama na mtoto kwenye baadhi ya zahanati na vituo vya afya ikiwemo Karumwa, Busorwa, lakini pia zahanati ya Nyugwa na Bukwimba. Lakini pia tumeweza kutengewa fedha nyingi sana maeneo mbalimbali ikiwemo pia mifugo. Tumeweza kutengewa fedha zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya miradi sekta ya mifugo. Lakini pia tumeweza kutengewa zaidi ya milioni 35 kwenye upande wa umwagiliaji. Tumeweza kutengewa hizo fedha, tumeshazipokea. Kwa kifupi tu ni kwamba tumepokea fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo la Nyang'wale kwa kipindi hiki cha miaka mitano.
Okay, kwa upande wa maji, nafikiri mwaka jana wabunge mlipitisha azimio la kuanzishwa kwa wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA.
Yeah.
RUWASA vipi hali ya utendaji ya RUWASA Nyang'wale? Hali ikoje?
Utendaji wake naweza kusema kwamba ni mzuri kwa sababu hata ule mradi wetu wa Nyamtukuza Bukwimba ulikuwa unaenda kwa kusuasua, kulikuwa na upotevu sana wa fedha. Niliweza kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, alivyofanya ziara kule aliweza kuhamisha ule mradi Kutoa halmashauri na kurudisha wizarani. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba utendaji umebadilika na sasa hivi mradi unakwenda vizuri. Kwa hiyo utendaji huo unaoulizia uko vizuri sana baada ya kuondoshwa kwenye halmashauri. Kwenye halmashauri ubadhirifu ulikuwa ni mwingi sana.
Vipi hali ya miundombinu, barabara kwa maana kwa mfano huu nani wakala wa nani kwa maana ya TARURA wanapewa asilimia 30 alafu TANROADS wana asilimia 70.
TARURA
Hivi hii kule jimboni haiathiri ufinyu wa bajeti wa TARURA? Hii asilimia 30 kule jimboni hali kweli kweli Nyang'hwale.
ni kweli TARURA pesa haitoshi. Sisi tuliweza kutengewa pesa kwa ajili ya miundombinu mbalimbali kama nilivyosema zaidi ya milioni 232 ambazo zimetumika kwenye kuboresha baadhi ya barabara, lakini pia miundombinu ya afya, pia miundombinu ya elimu kwa maboma na mambo mengine. Lakini kwenye pesa hiyo ilikuwa imo pia ya TARURA. Na miundombinu kwa kweli si mizuri sana, lakini jitihada ilikuwa inafanyika. TARURA fedha anayotengewa hazitoshi. Anafanya jitihada lakini fedha haitoshi kwa sababu miundombinu mingi ni mibovu. Lakini pia tuzungumzie swala la neema ya mvua iliyonyesha safari hii, miundombinu mingi imezidi kuharibika. Lakini tunashukuru tumetengewa fedha kwa ajili ya matengenezo hayo.
Yeah, okay, na kwa upande sasa wa umeme, kwa maana ya nishati ya umeme. Sasa nafikiri tuko REA Phase 3 nadhani.
Ndio.
Au Phase 3 yani Gangwani.
Ndio.
Hali ikoje hali ya umeme ya Nyang'hwale?
Mimi napenda nimshukuru Waziri wa Nishati Mheshimiwa Kalemani, anafanya kazi vizuri, lakini nizidi kumpa shukurani kubwa na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli mradi wa umeme unakwenda kasi sana. Katika jimbo langu mimi tuna vijiji 62, lakini katika REA awamu ya pili tuliweza awamu ya kwanza tuliweza kupata vijiji 38. Lakini katika huu mjalizizo sasa tumeongezewa tena vijiji vingine, jumla sasa tutakuwa na vijiji 62 viko ndani ya mpango. Lakini mpaka kufikia majuzi tayari tulikuwa tumeshawasha vijiji 29. Waziri alikuja kule kufanya ziara, akasema atafute mkandarasi ili hii awamu ya pili ahakikishe kufikia tarehe 30 Julai vijiji vyote viwe vimewaka. Kwa kweli kazi inaenda vizuri na fedha ipo. Mradi wa umeme vijijini uko vizuri sana.
Na vipi kwenye sekta ya elimu kiwango cha ufaulu kikoje baada ya Mheshimiwa Rais kwa maana watoto wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4? Pengine hii imeongeza morali ya ufaulu Nyang'hwale, hali ikoje?
Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hili jambo limeleta ari kubwa sana, kwa sababu wananchi walio wengi, wananchi walio wanyonge walikuwa hawawezi kuweza kulipa ada na mambo mengine. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuanza kusema sasa wanafunzi hawa, na hii ilikuwa iko ndani ya ilani. Mheshimiwa Rais alisema ataitekeleza ilani na kweli alianza na hilo, elimu bure kwa shule ya msingi lakini pia sekondari. Hali ni kubwa sana. Mimi naweza kusema tu kwamba wanafunzi wamekuwa ni wengi na wanafanya vizuri. Changamoto zipo kwa sababu ongezeko la wanafunzi ni upungufu wa madarasa, kwa sababu tangu mwanzo madarasa yalikuwa hayatoshi, lakini baada ya kuongezeka wanafunzi basi uhitaji wa madarasa umekuwa ni mkubwa. Lakini tunashukuru kwamba serikali inaendelea kupunguza kero hizo, ikiwemo kujenga nyumba za walimu na madarasa, na madarasa yanajengwa kwa kiwango. Sasa hivi tuna madarasa nilikuwa sijawahi kuona, kuna madarasa, vyumba vya madarasa sasa hivi vina slide, vina tiles kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo fedha zimetengwa na tunashukuru kwamba, nitoe tu mfano kuanzia 2019 mpaka 2020 Februari, Mheshimiwa Rais ameweza kutoa fedha kwenye shule za msingi kulipa ada kwa jimbo la Nyang'hwale. Tumeweza kupokea milioni 308 kwa ajili ya kulipia wanafunzi elimu bila malipo. Lakini pia kwa kipindi hicho 2019 mpaka 20 Februari, 2020 Februari, Mheshimiwa Rais ameweza kuwalipia wanafunzi wa sekondari elimu bila malipo zaidi ya milioni 175 zimelipwa. Kwa hiyo wanafunzi wanaendelea kufaulu. Nitatoa mfano kwa mwaka huu, mwaka ulioisha 2019, tumeweza kufaulisha wanafunzi kwenda kidato cha 5. Ilikuwa haijawahi kutokea. Division 1 tumeweza kupata wanafunzi 20. Tulikuwa bado, zamani ilikuwa tunapata wawili watatu, lakini kwa safari hii tumeweza kupata 20 Division 1. Tena ameongoza binti kwa wilaya ya Nyang'hwale. Kwa hiyo hali ipo sana, Na wanafunzi sasa hivi kwa kweli wana ari kubwa ya kusoma, kwa sababu hata wazazi wenyewe sasa hivi wanamsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuwahamasisha wanafunzi waende kusoma, na kweli wanafunzi wanakwenda kusoma. Changamoto zipo ikiwepo hili swala la mimba kwa wanafunzi. Hili bado ni tatizo. Bado vijana wengi wananyemelea hawa wanafunzi. Mimi naiomba serikali ichukue hatua za haraka sana kudhibiti jambo hili ambalo kwa kweli linakatisha ndoto za mabinti zetu kuendelea na masomo.
Okay, na sasa pengine tumalizie na kilimo. Wakazi wengi wa Nyang'hwale wanafikiri wanategemea kilimo. Hali ikoje sasa kwa upande wa kilimo jimboni Nyang'hwale?
Kifupi ni kwamba wilaya Nyang'hwale kama unavyojua haina zao la biashara zaidi ya pamba. Ndio tegemezi pamba. Lakini pia tuna zao la chakula kama mpunga na mahindi. Mahindi ni kwa ajili ya kujikimu, sio ajili ya biashara. Lakini pia mpunga sasa hivi unapatikana kwa wingi. Zao la biashara katika wilaya Nyang'hwale ni pamba. Changamoto zimekuja za kumkatisha mkulima kilimo cha pamba. Kwa changamoto zilizojitokeza, pamba walipata, lakini bei ikawa inayumba. Lakini mbali na hayo, malipo yao kulipwa, lakini pembejeo zilikuwa zinakuja mbovu. Kwa hiyo unakuta kabisa mkulima wa pamba anakata tamaa. Lakini sasa hivi serikali imejipanga vizuri kuzalisha mbegu za kutosha na zenye ubora na kuongeza maafisa ugani. Serikali imejipanga vizuri na kuhakikisha kwamba serikali inafufua viwanda ili pamba tuitumie sisi wenyewe. Tutakapoitumia sisi wenyewe hii pamba, tayari soko la pamba itakuwa zuri, kwa sababu pamba itanunuliwa nchini, mashati, kanga na mambo mbalimbali, pamba yetu itatumika hapa na itakwenda nje ikiwa imeshasindikwa. Kwa hiyo naamini kabisa wakulima wa pamba watanufaika kwa baadaye. Lakini zao la mpunga kwa kweli mpaka sasa hivi mkulima wa zao la mpunga kwa wilaya Nyang'hwale hajanufaika bado, kwa sababu soko haliko vizuri. Angalia mpaka sasa hivi zao la mpunga limefanikiwa vizuri sana, lakini bei ya mkulima anayopewa ni mpaka 30,000 40,000 kwa gunia. Kwa hiyo bado hali ni mbaya, ila tunashukuru sasa ugonjwa huu wa corona na wenyewe ulikuwa umesababisha zao la mpunga lishuke. Sasa hivi tayari limeanza kwenda juu kwa sababu mipaka imefunguliwa. Mchele wetu mwingi unakwenda Rwanda, Burundi na Kenya. Kwa hiyo hali inaanza kubadilika hivi sasa.
Kabla sijakupa nafasi ya mwisho ya kutathmini uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli toka awamu ya 5, Corona ina mnajiepushaje kule Nyang'hwale, hamasa ya kujikinga ikoje jimboni?
Ukweli mimi nawashukuru wananchi wa jimbo langu la Nyang'hwale ama wilaya ya Nyang'hwale, baada ya kutolewa elimu hiyo basi wameweza kufanya tahadhari kubwa. Sasa hivi ukipita maeneo mengi tahadhari iko, pamoja na kwamba bado kuna maeneo mengine uzembe bado upo. Lakini hata mimi mwenyewe nimerudi juzi, nimepita kata zote kuhamasisha swala hili kwamba wachukue tahadhari, waendelee kusikiliza taarifa za habari, lakini pia maelekezo ya wataalamu wetu, ikiwa ni pamoja na kunawa maji tiririka, kuepusha misongamano na kuvaa barakoa na kutoshikana mikono na kuchukua tahadhari mbalimbali ambazo zimeelekezwa na wataalamu wetu.
Basi nikupe nafasi ya tathmini yako kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali ya awamu ya 5 kwa ujumla.
Yaani mimi tathmini kwa jimbo langu na kwa nchi nzima, mwenye macho haambiwi tazama, kwa miradi iliyotekelezwa tangu kuzaliwa, kila mmoja anasema tangu kuzaliwa hajawahi kuona. Tayari hiyo ni tathmini. Mambo mengi yamefanywa, elimu bure, maji, afya na mambo mengi. Kwa kweli rais wetu sisi tunasema kwamba kama kungekuwa na uwezekano katiba hii ingeweza kubadilishwa, angeenda kuongoza hata zaidi ya miaka 20. Kwa kweli yuko vizuri, mimi nasema yuko vizuri. Sisi wananchi wa jimbo la Nyang'hwale tunatarajia kabisa atapata kura nyingi za ndio kutoka jimbo la Nyang'hwale. Lakini pia hata mimi mbunge niko vizuri. Niko vizuri kwa sababu tumeitekeleza vizuri ilani ya CCM.
Mimi nimemaliza, labda una cha muhimu cha kuongezea ambacho labda ni cha muhimu kwako. Mimi nimemaliza.
Cha muhimu tu ni kwamba naomba tu ushirikiano, muda ukifika, ninasema kwamba muda ukifika kipyenga kikipulizwa, basi na mimi nasema nitaenda kuichukua fomu. Muda ukifika, ninaomba wananchi waniunge mkono, kama wataona inapendeza wanirudishe kwa mara ya tatu, nikamalizie kazi ambazo tayari nimezianzisha, ziko njiani. Ziko kazi nyingi, kwa hiyo nimeshaelewa kona zote, kwa hiyo naamini kabisa nikirudi nitawafanyia makubwa zaidi ya haya.